Yes, bana, tangu kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kitue kule nchini Morocco kwa ajili ya pre-season, kiungo kutoka pale nchini Congo Mukoko Tonombe Serge hajaonekana akitrain pamoja na timu, na hiyo ikapelekea tetesi na fununu kuibuka kwamba pengine kuna tatizo baina ya Mukoko na klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu kuna baadhi ya waandishi waliandika taarifa kwamba Mukoko amegoma kufanya mazoezi kwa sababu kuna ofa nono ambayo imetua katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kutokea RS Berkane ambayo imemnunua Chama Clatous kutokea Simba pamoja na Tuisila Kisinda Rosein kutokea katika klabu hiyo ya Mukoko Tonombe, yani Dar es Salaam Young Africans. Sasa ikaelezwa pia wametuma ofa hiyo kwa ajili ya kutaka saini ya Mukoko na wameweka mzigo mkubwa mezani pamoja na ofa nono ya mshahara mzuri kwa Mukoko Tonombe Serge, lakini klabu ya Yanga ikagoma kumuuza Mukoko kuelekea kwenye timu hiyo ya RS Berkane, kitu ambacho kilipelekea Mukoko kuweza kugoma na kutofanya mazoezi akishinikiza kuuzwa. Ni taarifa ambazo zilikuwa zinaandikwa na sio tu waandishi wa habari wa Tanzania, hapana, lakini pia baadhi ya mitandao na blogs kubwa ambazo zinaripoti habari za michezo barani Afrika walikuwa wameandika hivyo. Sasa Mukoko alionekana akirejea mazoezini kwa mara ya kwanza, lakini pia akazungumzia kitu gani ambacho kilifanya asiweze kutrain, asiweze kufanya mazoezi na wenzake.
Na naongea Kiswahili kidogo kidogo, najua kidogo kidogo. Alafu tunakuja hapa naumwa kichwa kidogo. Naumwa kichwa kidogo sasa hivi na iko fresh. Mimi na iko hapa na Yanga narudi mazoezini sasa hivi.
Yes, na huyo ni Mukoko Tonombe Serge akielezea kwa ufupi sana kwamba alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya kichwa na hivi sasa ndio amerudi mazoezini, kama picha ambavyo zilimuonesha akiweza kufanya mazoezi na wenzake kwa mara ya kwanza huko nchini Morocco. Kwa hiyo tetesi hizo zikawa cancelled ama zikawa zimeisha kwa staili hiyo baada ya Mukoko kuonekana akiweza kurejea mazoezini, lakini ikaonekana kwamba pengine kunayo ofa na Antonio Nugaz alizungumza kwamba Mukoko Tonombe is not for sale, kwamba Mukoko hawezi kuuzwa kwenda klabu yoyote, yani Yanga haiwezi kumuuza Mukoko Tonombe Serge kwenda sehemu yoyote katika bara la Afrika. Nilikuwa tu taarifa baada ya tetesi hizo za Mukoko kuweza kutoka, na Antonio Nugaz aliweza kuzizungumzia kwa staili hiyo akisisitiza Mukoko is not for sale. Ni taarifa tu hizi za Mukoko. Hem, nipe comment yako, nafikiri Yanga wanaweza kumuuza Mukoko?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.